Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana, mambo vipi Dar es Salaam? Mimi naitwa Modizo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Karibu sana kwenye Instagram update. Najua washikaji zangu kama mlinimisi hivi, sasa nimerudi sasa hivi. Karibu sana, endelea kusubscribe channel ya kwetu. Nazungumzia Taarifa Africa TV, Instagram tunapatikana hivyo hivyo Taarifa Africa TV. Karibu sana, acha tupige story. Abdul ambaye kitambo kidogo ilifahamika kama ndio baba yake Diamond Platnumz.
Mimi nimeona kitu cha kawaida kwa sababu kuna vitu fulani nilikuwa nakivihitaji na pewa tarehe na inawezekana sivipati. Inawezekana kumbe alikuwa anajua labda muda alikuwa labda anashindwa kuniambia alivificha, lakini kupata wazi na mimi nimeshajisikia kwamba sehemu fulani sio pa kuegemea. Basi na mimi niko huru, nasema fresh kwa sababu mama katamka sio mtoto wangu, na mimi nasema kwamba sio mtoto wangu.
Bwana, tunajua kwamba Mzee Abdul anajihangaisha, anapambana, na mwanzoni watu walikuwa wanasema kwamba Mzee Abdul anateseka, na ni kweli kabisa maisha yako na maisha ya mwanao ni tofauti sana na hayawezi kuwa sawa, lakini watu wakawa wanasema kwamba kuna msaada ulikuwa unaupata. Unahisi Mama Diamond ameamua kufunga hili neno ili tu sio unapata msaada kutoka kwa mwanao, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wako?
Ni vitu vya kawaida, ni mambo ya maisha na kila mtu na roho yake na nafsi yake, na kila mtu anakuwa anajisahau wakati anapopata. Kikubwa sisi tunajisahau kifo. Yaani kifo tunajisahau sana, mtu anasahau, anafikiria kupata tu, lakini hajui kwamba muda wote anaweza akaviacha na akaondoka zake. Mimi na imani tu kwamba Mama Nasibu amkumbuke kama Makanumba mpaka sasa hivi silivyo. Ni vitu ambavyo vilivyo, ni vitu vya maisha. Leo tupo wote, kesho hatupo. Waliotangulia walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Mimi na imani alivyoongea nimeshukuru kwanza. Kwanza nilikuwa kwamba kwa nini nakuwa naongea na mwanangu vizuri, lakini baadaye kitu nakuwa sifanyiwi mahitaji yangu. Kumbe alikuwa na wao kiundani, kumbe mama alimwambia mtoto muda mrefu, alimpa sumu, baada ya kukua sijui alimwambia tangu mdogo, sijui hata sielewi. Lakini sasa hivi kwa kiukweli na nimeipata, mimi kusema kweli hata mimi nimesema kwamba nitapunguza sasa longolongo ya kuongea kwamba nimekuwa sio mzee.
Tunacheka kama mazuri.
Ni mazuri ya kawaida kwa sababu sio msiba.
Sio msiba.
Yeah.
Lakini umesema kwamba mwanzoni ulikuwa unaongea na mwanao vizuri tu, kuna baadhi ya mambo mlikuwa mnapanga kama baba na mwanae, halafu baadaye hayatimii, hayatimii, hayatimii. Unahisi labda kuna maneno kadhaa ambayo mamake mzazi Bi Sandra sasa ambaye amekukana leo anasema baba Diamond kuanzia leo sio huyu, ni huyu mwingine. Unahisi kuna maneno ambayo alikuwa anamtilia hizo sumu?
Hata mimi nasema kweli, hata mimi nasema sasa hivi kwamba na mimi sio mwanangu na situmie mimi nemu yangu. Yaani awe kama Platinum mwenyewe na dada yake kama aliyomwajiri basi atajua kama ni mfanyakazi wake, kwa sababu ile ni kama alitumia kama dada yake. Alikuwa anamuita kama mwanawa Abdul, naye alikuwa anajiita kama Nasibu Abdul. Kwa hiyo tumesha cancel. Tumefuta raba, kila mtu kivyake, ile kama Platinum kama Platinum. Ile kundi sasa tuelewi kama atakuwa na kama kundi ni dada yake au ni mfanyakazi wake. Ni vitu vya kawaida. Kwanza mimi nimeshukuru kwa ufupi, yani kwa roho kunjufu. Nimeshukuru kwa kuelewa hilo kwa sababu nilikuwa naumiza kichwa mpaka tu ameenda kwa waganga kamlogo, nikamwambia mimi siwezi kufanya hivi. Kuna siku tu Mwenyezi Mungu na kweli leo nimepata jibu la uhakika ambalo nimelitegemea mwisho. Na watu walikuwa wanasema baba mimi nalijua, kusema kweli kwa silijui. Na inawezekana baba kanificha kiundani, yani mpaka leo kaamua kuzungumza hivi. Kwanza mimi nimeshukuru kwa kupata upeo huo, nimeshukuru kwa kuambia swala kama hilo. Nisema mimi nimelipokea kwa roho moja, kweli sio mtoto wangu na mimi kweli sio mtoto wangu.
Sasa mwana Hasbiro ni kama ambavyo namsikia Baba Diamond anaelezea, amesema kuanzia leo Diamond Platnumz hatokuwa mwanae, sio kwa sababu hampendi, na uhakika anampenda sana. Sema shida ni kwa sababu Mama Diamond amesema kuanzia leo Baba Diamond ni yule mwingine ambaye amemtaja. Lakini watu wanaumiza kichwa sana. Queen Darleen anatumia jina lako, Diamond Platnumz alikuwa anatumia jina lako, na Queen Darleen tutasema kwamba sio mwanao.
Labda inawezekana ikawa hivyo, lakini sina uhakika hivyo. Lakini mimi na imani kabisa, kwanza yule mama mwenyewe kamkana Queen Darleen, alisema tu yeye alimlea tu, lakini kwamba Queen Darleen sio kaka yake yule. Kwa hiyo yule mama alimkana kabisa Queen Darleen kwa kusema kwamba sio kaka yake.
Hebu kidogo waweke vizuri watu. Huyu mzee ambaye ametajwa kwenye ukurasa wa Instagram ya kwamba ndo babake, akamwekea picha kama tatu, unamfahamu?
Mimi sijamjua, ndio first time leo today yani
Ndio mara ya kwanza. Lakini alisema kwamba wakati mnaingia kwenye mahusiano tayari alikuwa na ujauzito. Sijajua ujauzito uliwahi kuuona
mimi labda na ujauzito wangu na ufahamu wangu mimi.
wako wewe.
Yeah.
Kwa hiyo mlikutana akiwa yuko preni kabisa.
Na mimba ya kwanza tuliitoa, mimi mwenyewe nienda kumsafisha. Yeah, fine.
Hey bwana. Sasa Mzee Abdul, hebu tuambie kidogo kuhusiana na wewe binafsi kwa maisha ambayo sasa hivi unayo, kwa sababu nimesikia ni mpambanaji, ni mhangaikaji. Kitu gani ambacho unahangaika nacho?
Mimi kwanza kikubwa bwana, sasa nikasikitika zaidi ya kwamba sinunui roho nafsi. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na kwangu angalau pabovu, lakini silipi kodi. Mimi kikubwa cha nazangaika ni maisha tu, mali tuingie chooni, tungoje siku zikifika, mwenyewe akichukua pumzi zake basi. Mengine yote mapito tu. Ndio maana mimi sijashtuka, mshtuko aliozungumza yeye haujanitia kitu ambacho mpaka leo nasema sikwambia kama msiba. Ni vitu ambavyo vya kawaida vipo na tutaviacha, na wale waliotangulia walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Ni mambo ya kawaida. Na mimi nimefurahi kwa kuongea hivi, nimelitambua na mimi nimesema kuanzia leo kwamba asitumie maneno yangu, awe kama Platinum mwenyewe. Na mimi nitabaki kama Abdul mwenyewe.
Sema mwanao hajaongea bado, Diamond Platnumz bado hajaongea.
Mimi na imani mama akishaongea kaongea. Hamna kipingamizi tena.
Amefunga.
Mama ndio duniani kila kitu, sio? I am true. Hata mtoto akiforce haisaidii kitu. Yeah.
Kwa maana hata Diamond Platnumz akisema mama, mimi sikubaliani na wewe, namtaka baba yangu bwana, mimi sijali, yani Diamond yeye anakutaka. Sasa inakuwaje?
Ataenda kuonyeshwa kaburi la babake kwa sababu alisema babake alikufa.
Anafanyaje?
Mama si aliongea leo kwamba babake alikufa. Kwa hiyo ataenda kuonyesha kaburi la babake, ataliona basi.
Kwa na wewe mwanao unamkana kabisa.
Ya simkani, ila kama matokeo yaliyotokea kwa mama alivyonikana mimi, basi na mimi nitafanya nini? Nafanya hivyo hivyo. Haya, mtoto agombanie. Ya, mimi na imani angekuwa maskini tusingefikia yote kote. Sasa kwa sababu ana uwezo, kitatokea kitu kama hicho ni kitu ambacho kwa hiyo tunazalilisha, inakuwa kitu ambacho hakina maana. Ya.
Mzee Abdul, ulishawahi kuwa na uchumi mkubwa. Nakumbuka wewe ni mtu ambaye hauna mambo ya kuficha ficha, yani huwa hujawahi kumficha mtu, unaweka mambo yako wazi. Kwenye pesa ambazo ulishawahi kuzishika, nasikia pia ulimiliki ndinga nyingi, ulishawahi kubadilika ukawa mtu wa tofauti?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna mambo mengi yanatokea. Ni swala nishalizungumzia na nyuma, na leo kwa sababu tumekuja katika swala la kusema kwamba huyu mama alivyozungumza, mimi na imani mtu atafungua kwenye mtandao la nyuma atalielewa jinsi nilivyopata hela mpaka nilivyokuwa na hela zilipita kama msimu tu wa kupita, na sikutegemea kama nimezitafuta mimi mwenyewe. Zilitokea tu ghafla katika mapato kifani yaliyotokea, nilipata mapato yangu ndo ngamana kufanya kitu, sio kwa kusurvive mimi mwenyewe au kusurprise mimi mwenyewe ndio ngatufanyika kama hivi. Ni vitu vya kawaida. Mimi nasema Tanzania tu wasishangae, wasishtuke. Haya ni matokeo. Mimi na imani narudia tena, angekuwa mtu ambaye mchovu tusingeyote asingeweza kutokea na yote asingekuwa hivi. Ni vitu vya kawaida, tuchukulie tu vitu vya kawaida simple. Tumwache mama kama mama ndio alivyoongea. Watu wanasema duniani haina haja, mama ndio duniani mwenyewe na mama kila kitu ndio anakielewa. Mimi nasema tu nashukuru kwa sababu nilikuwa naumiza kichwa, nilikuwa naongea na mtoto vizuri, tukitoka hapo nakuwa sipati majibu, naambiwa leo kesho subiri, kumbe kulikuwa na mambo ya kinazani, kumbe neno alimwambia muda basi shindwa kuniambia kiundani. Mimi imani leo kaongea ki live, kila mtu kasikia katika channel ya mwanawe. Mimi nimeshukuru kwa kantilia wepesi na mimi nisijue kwa kusema kama naegemea sehemu, kumbe sehemu yenyewe haiegemeki.
Haiegemeki.
Yeah.
Ukuta uliobomoka. Ukajikuta leo umedondoka. Ebwana mwana Azbioni, mimi nadhani tumemsikia vizuri Baba Diamond Platnumz ameelekeza kila kitu, nadhani hakuna swali kwa sababu maswali ambayo mlikuwa mmeniambia nimuulize pia tayari mmefahamu, na nikusisitize kwamba iwapo kama itatokea lolote lile lazima nitamfuata, ila tu kabla sijamwacha naomba uambie hawa kitu kuhusiana na mwanao Diamond Platnumz. Yani zungumza na mwanao sasa hivi ili naye pia ajue kinachoendelea.
Mimi sina la kuzungumza. Chibu kama Chibu mwenyewe anajielewa. Hata mwambia mama Nesi bora ulinificha tangu mwanzo. Ewe babangu kaonyeshe kaburi, nadhani atakuwa kashaoneshwa. Na mama atamwambia karibu, kama akizika naye okay fine, aendelee kama kawaida. Tu namwambia kuanzia leo nimekata mkataba, jina atatumia kama jina lake mwenyewe, mimi tabaki na jina langu, naomba asilitumie. Na ile kama dadake atakuwa kama dadake, jabala akiamua amweke kama mfanyakazi wake, akiwa kama ndugu yake. Mimi sipo, nimeachana na ukoo wao wenye uwezo, mimi nitabaki kama peke yangu na ukoo wangu ambao wa uchovu. Kikubwa punzi kwa Mungu ambayo sizinunui, kikubwa dua.
Mimi naomba niseme tu asante kwa kutupa nafasi, lakini usiseme kichovu bwana. Nyumba hii unaishi hata kama sio kubwa, lakini ni bonge la jumba.
Ni kitu cha kawaida kwa kuna wengine watu wanaenda watu hawapati vitu kama hivyo, wanaathirika. Ndio maana nasema kikubwa dua, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Silipi kodi, hata nikiuza nyanya miogo najua mipango kwenda kujihifadhi hata nikilala chini. Mungu mkubwa, acha Mungu aitwe Mungu.
Yeye atarudi kwenye upande wake wa familia ya kimaskini ya wanaye na atamwacha mama Diamond pamoja na Diamond Platnumz kwenye familia yao ya kitajiri huko. Sawa, wote ni marehemu watarajiwa kama alivyozungumza babake Diamond Platnumz. Sasa wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi na hisi umekutana na hizo exclusive, hebu tuambie, unafikiri mamake Diamond Platnumz yuko sahihi kuzungumza muda huu? Miaka yote hiyo alikuwepo wapi? Lakini mzee Abdul ameonyesha kwamba yuko peace tu na amesema shukrani sana mama Nasib kwa kuzungumza kwamba yeye alikuwa ni mlezi tu toka inawekwa mimba, mnaenda kliniki, mnaenda wapi, mpaka form 1 mlipotengana, leo ndio bi mkubwa unakuja kuweka wazi. Da, ili tatizo ile, lakini sio kesi. Tuambie wewe ambaye unatufuatilia kupitia Instagram pamoja na YouTube, tunatumia Taarifa Africa TV, unahisi mama yake Diamond Platnumz yuko sahihi? Na je, mzee Abduli kumshtaki Diamond Platnumz kama atatumia jina la Nasibu Abduli mahakamani, je, naye yuko sahihi? Tunakuachia wewe, endelea kusubscribe, kulike na kucomment.